Zaidi huwa ni kina nani?
Haswa sana waathirika ni wamama. Ngoja nieleze hivyo.
Naam.
Wamama na kando, kwa ajili ya gani? Kwa ajili wamama ndio wanabeba jamii.
Ndiyo, kweli kabisa.
Wamama ndio wako na wanalea watoto, tunasaidiana na waume zetu kulea watoto kweli, lakini mtoto akililia chakula huwa anaita nani?
Mm. Mm. Mama,
Mama.
Hujai?
hata kalamu akitumwa shule.
Kila kitu anasema mama nipe, mama nataka, mama tumeambiwa.
Eh. Eh.
Aha, huyu mtoto akiwa mdogo hivyo ndio amelelewa, ukimlea anaitisha vitu kwako, wewe unaenda kwa baba, unaitisha, unampa mtoto.
Naam.
Anaposonga pia katika wasichana wanapobarehe inakuwa ya kwamba sana sana hawaitishi, hawana uhuru sana wa kwenda kwa mababa zao.
Mm.
Kwa hivyo sasa wewe ndio unafaa umwelekeze mtoto katika njia za kidini, katika njia za vile atajibeba katika adolescence.
Mm. Mm.
Tunahitaji hii adolescent stage, kubarehe.
Kubalehe.
Sasa unapata kwamba msichana anapobarehe akifanya kitu ambacho si sawa katika ile tunaiita kwa society ambayo haifai, mama ndio analaumiwa, anaambiwa
Mm.
Kweli
Sana sana.
hukulea mtoto vizuri.
sana. Mm.
Kwa hivyo sasa stress na mental health inakumba wamama zaidi na wasichana pia,
Mhm.
Mm.
hawa ambao wako katika adolescence, hawa wamebarehe. Manake nini? Wakati wameanza kubarehe, wanatakikana wanaanza kupata hedhi.
Ndiyo.
Mhm.
Saa ingine hii hedhi hawaelewi vizuri, kama mzazi hajamuelimisha vizuri,
Naam.
Kweli.
mwalimu pia hajamuelimisha vizuri, inakuwa ya kwamba sasa anapata shida sana, hajui siku zake labda haziko regular.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo hajui na hajui kuhesabu hizo siku. Kwa hivyo ikifikia akiona imeisha, anakuwa sasa yuko sawa. Lakini akianza kufikiria kwamba sasa niko karibu, na labda inaanza kumtatiza, anaanza kuwa na msongo wa mawazo, anajiuliza itakuja lini?
Mm. Mtatizo. Mm.
Sasa iwe ya kwamba hana zile vifaa ambazo zinatakikana kutumika wakati wa hedhi.
Mm.
Labda hana, mimi mtaniulia radhi maana nitaongea kindani kama mimi ni mshauri, kwa hivyo sibani bani maneno vile.
Sijali, sijali.
Ruhusa unayo.
Tuseme ya kwamba hana suruali za kutosha, tuseme kwa mfano, na unajua ya kwamba sasa wakati akiwa hana zile vifaa ambazo zinatakikana, moja hapo zikiwa ni suruali za kutosha na suruali ambazo akizivaa nasikia yuko comfortable.
Mm. Mm.
Labda kwa mapato ya wazazi hawana, kwa hivyo ana labda moja ama mbili, na ile hedhi labda ni heavy, hana always hizo vitu za kutumia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anakuwa na msongo wa mawazo.
Mm.
Hapo hapo msichana pia akianza kubarehe ndio ameanza, mwili umeanza kuja, kuna zile ana change physically tuseme.
Mm. Mm.
Matiti anaanza kumea, hana bra. Sasa unapata kwamba atakuwa na msongo wa mawazo, nitafichaje hizi, hajui zifichwe
Kweli, kweli.
Anaanza kujikunja kunja hivi.
aje. Anaanza
Amea kijongo.
kuna joto, unapata kwamba msichana hatoi sweta, yani anaumia ndani ndani, ana msongo wa mawazo, lakini nyinyi mkimwangalia mna kama society unajiuliza mbona huyu amevaa sweta na tuko Mombasa?
Mm. Yovaa sweta. Kweli.
Mhm.
Kumbe amevaa kwa ajili kuna kile anaficha.
Kuna kitu cha msumbua.
Kweli.
Kuna kile kwa hivyo wasichana pia wana shida sana katika msongo wa mawazo unawapata sana. Aha, tuangalie tena wasichana pia hapo hapo wakianza kubarehe ndio wameanza kufuatwa na wavulana.
Mama na vulana.
Hajui aseme ndio, hajui aseme la, hajui mpaka ni wapi.
Mm.
Kwa hivyo msongo wa mawazo kwa wasichana pia uko.
Waweza kuleta. Asante sana Sister Leah.